Hiyo upo tayari Suzi afungwe?
Asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu. Acha ulimwengu ukamfunze.
Kwa sasa mamake na Suzi hana la kujutia tena. Ameshaamua kama ni mtoto wake kuweza kufungwa basi aweze kwenda kufungwa. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, ni kitu gani hasa ambacho ana mpango nacho kuweza kukifanya ili kusudi kuweza kuhakikisha Suzi anatiwa hatiani, anapelekwa katika vyombo vya usalama na kuweza kufungwa moja kwa moja jela. Sasa je, unatamani aweze kufungwa? Nijuze hapo kwenye comment kwa upande wako binafsi kwamba je, unatamani Suzi aweze kufungwa au mama yake amsamehe? Je, yupi ambaye ana makosa? Je, ni kweli Suzi ana makosa na anastahili kweli kuweza kupelekwa jela au mama yake tu aweze kumwacha na kuweza kumsamehe? Je, kwa upande wako ni kipi hasa ambacho unaweza ukatujuza hapo kwenye comment? Tuambie kwenye comment hapo, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia, basi moja kwa moja niweze kukualika tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia vitu vingi kweli kweli, lakini kikubwa zaidi nikikufahamisha na kuweza kufafanulia vitu vingi sana, nikujuza pia tukio ambalo linalokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi kualike, hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, basi nikualike cha msingi tu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama umeshakwisha kubonyeza neno subscribe, basi nitoe shukrani zangu za dhati kutoka kwako, basi kufikia pote pale ulipo, alafu kisha nikusina nikuombe usisite kudondosha maoni yako hapo chini. Sasa nikualike tuweze kuanza uchambuzi moja kwa moja. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona tukio hili hili la Suzi kuweza kumpiga mama yake. Kiufupi, kwa sasa hivi binafsi kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mkinifuatilia hapa, nimekuwa nikisema siku zote kwamba Suzi amechanganyikiwa. Yani vitu anavyovifanya inakuwa sio kabisa kutokana na namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Kwa kutokana na hii basi inapelekea moja kwa moja kuwepo na sintofahamu, kitu ambacho kinachopelekea moja kwa moja hali iweze kuwa ngumu sana, hasa kwa upande wa namna mambo yanavyokwenda. Basi baadaye kabisa Suzi hakuwa hata na roho ya utu ya huruma, hata kama ni mama yake huyu, basi akaamua kuweza kumwacha pale pale. Sasa akamwacha pale, mwisho wa siku ndo hivyo tena, kaondoka. Baada ya kuwa ameondoka, mamake na Suzi ndo hivyo kaomba msaada kwa Tina. Tina ndo kaja kumsaidia. Da, sasa hili ni balaa zito. Kaja kumsaidia pale kinoma. Sasa tukiachana huko, tumeweza kuona pia nyumbani kule kwa mwanasheria. Kwa mwanasheria kule ambapo mambo bado ni mazito sana. Mke wake bado ana maumivu mazito sana na analia kila muda, kila wakati analia, yani hapendezi kabisa na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa. Yani moja kati ya jambo kubwa ambalo linalomuumiza kubwa zaidi ni ile swala zima la huyu ambaye ni Masailo ambaye alimpa ujauzito. Sasa kuna kitu kikubwa sana ambacho kuna mmoja kati ya comment ambaye aliwahi kuzuka kwamba je, mwenye makosa ni nani hapo? Kwa sababu mwenye makosa je, ni mwanasheria au mwenye makosa ni huyu ambaye ni Semeni? Binafsi kwa upande wangu mimi naona kwamba mwenye makosa ni Semeni kwa sababu alikuwa hajiheshimu. Kama angependekeza, unajua sometime kama kuna vitu ambavyo unaviona haviko sawa basi vinakuwa nje kabisa, basi ni vyema ukatafuta mwanasheria mwingine. Wanasheria ni wengine, sio kwamba yupo huyo huyo. Kwa hivyo moja kwa moja mjinga alikuwa ni huyo ambaye ni Semeni. Kiukweli kwamba sawa wanaume tuna tamaa, lakini pia huyo jamaa Masailo pia da ana tamaa nyingi sana, kwa sababu ukiangalia ni kwamba kipi hasa ambacho amekikosa kwa mke wake. Pia hilo ni moja kati ya swali pia la kuweza kujiuliza na kuweza kuhoji kwamba je, kakosa nini? Da, ni balaa zito kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy na kuweza kufurahia kile kinachojiri kama kawaida, kama kawaida basi tuweze kutazama pia, tuliweza kuona kitu kingine kabisa ambacho kilikuwa ni kipya hasa kabisa kwa upande wa Winnie pamoja na Sandra. Sandra akashuhudia au kaweza kuona rasmi kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, hasa kwa upande mzima huyu ambaye ni Winnie. Inasadikika kwamba Winnie kwa sasa yupo na mahusiano na huyu ambaye ni King, yani ni kama vile anampenda, japokuwa inaonekana kwamba King hataki kabisa ukaribu, yani hataki mahusiano yoyote yale na huyu ambaye ni Winnie, kitu ambacho kinafanya mmoja kwa mmoja kutokea na vita ambayo ukijaribu kuifikiria inaonekana yani ni kama yani ukijaribu kuifikiria Itakuja kuibua vita kubwa sana, lakini inakuwa ni kama alert ambayo kifupi tumeweza kuona kwamba kwa upande mzima wa Sandra ameweza kufahamu kwamba ndo maana huyo ambaye ni Winnie kabadilika sana siku hizi, yani amekuwa mtu wa ajabu sana kutokana na kwamba kuna kitu ambacho kinamtesa sana, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo kwa sasa anajaribu kujichomeka au kujiingiza kinyume nyume, sijui kimbelembele kwa upande wa penzi la King kuweza kuhakikisha wanakuwa pamoja, kitu ambacho ni balaa zito. Kiukweli imempa nafasi kwa upande mzima wa Sandra kukumbuka vitu vingi sana na kujikuta akiingia kwenye wimbi zito la maumivu makubwa, hasa pia John alivyokuja kumtafuta na kuweza kumwangalia, kajikuta akiwaza sana vitu vingi, akamwambia kwamba kwa nini watu wema hawadumu, kitu ambacho kimeibua maswali mazito sana na makubwa sana. Basi na imani endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Hakikisha tunabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kuna kubali na kuipenda tamthilia hii, basi moja kwa moja sije katika segment ambayo itatufanya tuweze kuzungumza vitu vingi kweli kweli kwa kina. Sasa kwanza kabisa tunaanza, picha linaanza ilikuwa ni kwamba alikuwa yupo Mzee Tano pamoja na mke wake ambaye kwa sasa nafahamu kabisa huwa ni ambaye ni Naomi. Naomi yupo pale wanakula, kwa hivyo sasa Mzee Tano kamuuliza kwamba aliniambia mama yako kwamba kuna jambo ambalo anataka kunijuza. Je, ni jambo gani hilo? Kitu ambacho kimeweza kupelekea akamwambia kwamba hapana, asubirie. Alikuwa anataka kumwambia tu kuhusu safari, kitu ambacho ni balaa zito. Sasa hii inakwenda kumaki katika pointi nyingine ambayo huko mbeleni utakuja kujua au kuweza kuelewa hasa ni nini kitakachokwenda kujili kutokana na kwamba mambo yanavyokwenda kwa sasa, ambapo pointi ya kwanza ndio hiyo tumeweza kuiona kwamba Mzee Tano baadaye atakapokuja kupata taarifa kwamba mama yake ni hivi na hivi au taarifa za ushahidi na nini, hapo ndipo atakuja kugundua kwamba kumbe ndo maana simu ilipigwa alafu kisha hakupokea. Sasa kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa semeni huyu mamake na Suzi yuko sawa, yuko sawa kiakili kwa sasa hivi yuko sawa. Ndio maana kwa sasa hivi kaona kabisa hana mtoto pale, ni vyema aweze kuhakikisha anamfundisha adabu, anamfundisha adabu kwa kuweza kumfanya huyu ni ambaye ni Winnie au huyu ambaye ni Suzi aweze kuingia kwenye mstari, kitu ambacho ni kazi kubwa sana, ambapo kwa sasa moja kwa moja ameweza kuamua aweze kumpeleka kituoni, aweze kumpeleka moja kwa moja kwenye mikono ya sheria, kwa sababu kwa makosa mengi sana ambayo amefanya kama vile uuaji, kama ulivyoona kwa asilimia kubwa hapo ni kama ameshiriki kuweza kufanya mauaji, kitu ambacho ni balaa zito. Sasa je, kwa upande wako binafsi una maoni gani? Tujuze kwenye comment. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno sala, kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma.
Kwa hatua hii manake ni kwamba kwa hali hii ilipofikia hadi hatua ya kuweza kumpiga mama yake namna hiyo, Suzi kachanganyikiwa kabisa. Yani manake hapa kwa hali hii, yani sijui hata nisemeje. Yani inakuwaje kuwaje yani? Kwa sababu ukiangalia mazingira ni kwamba hata hajamwambia chochote. Sasa kama ukweli ukija kujulikana ipo hivi, sasa itakuwaje? Hapa ndipo mambo yanapozidi kuwa moto na mazito kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, kichwa msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utaweza kupata updates kamili na kuweza kujua kile ambacho kinachojiri hasa kwa namna yake mambo yanavyokwenda. Basi nichukue nafasi hii nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukipitia mambo kadhaa, lakini pia nikujuza kile ambacho kinachokwenda kujili katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike tuweze kuangazia uchambuzi hasa tukianzia mwanzoni kabisa mwa hatua hii. Kama tulivyoona ni kwamba Sandra ameweza kuambiwa kwamba yaani hawezi kupata ujauzito kwa sasa, kitu ambacho ni hatari zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira ni kwamba iliyotengenezwa, Suzi ndio katengeneza mpango huu kuweza kuhakikisha lengo zima anamuumiza Sandra. Yani lengo lake kubwa ni kuweza kuhakikisha anamuumiza Sandra, ndio lengo lake kubwa ambalo kwa upande wake analiona liko sahihi, kitu ambacho kiukweli kinaumiza sana, hasa pale unapopewa taarifa. Yani imagine kwa mfano uende kwa daktari, unaumwa tu vitu vingine, halafu akwambie bana, wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sasa inabidi uweze kuwa makini. Halafu ukiangalia mazingira ni fulani hivi ambayo labda umewahi kupita na wadada wengi sana ambao ulikuwa ni muda mrefu sana hujawahi kupima hata kidogo, halafu ambiwe bana una virusi vya ukimwi. Da, hiyo inaweza kukuumiza sana kisaikolojia na ikakufanya ukachanganyikiwa kabisa. Yani sijui nisemeje, yani kiufupi ni kwamba ni hatari kubwa sana kinoma noma. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na kama nilivyokujuza, endelea kuwa na sisi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi endelea kuenjoy na kufurahia mambo kwa namna yake yanavyokwenda. Sasa kama nilivyokujuza kwamba mambo ni mazito, mambo ni moto kweli kweli. Sasa kwa sasa hivi kama unavyoona, kwa sasa hali ndio hiyo kwamba huyu ambaye ni Sandra kwa sasa kaambiwa hawezi akabeba ujauzito, kitu ambacho ni hatari sana. Sasa huku napo Tina mambo yake ni moto kweli kweli, anataka jambo lake liweze kufanikiwa. Kumbuka lengo lake pia anamtaka huyu ambaye ni anamtaka King. Kwa hivyo anataka pia mambo yake yaweze kuendelea kuwa bora zaidi kwa kuweza kuhakikisha mipango yake inajili. Sasa waliweza kusuka mipango kwamba aweze kumstopisha Winnie katika lengo lake la mahusiano ambayo alikuwa ameandaa. Kwa hiyo mipango yake jinsi alivyoipanga ilikuwa ni kwamba aweze kuwa hivi ile ili kusudi aweze kumwambia. Sasa kwa upande wa Tina alijua ni serious, kwa sababu Tina anampenda sana King. Alijua labda ni serious issue, lakini mwisho wa siku akaweza kumgeuka, kitu ambacho kimeweza kusababisha hali ambayo si ya sintofahamu. Sasa hili linakuwa ni jambo zito sana na baya zaidi kwa upande mzima wa King, kwa sababu Tina ana mipango mingi sana ambayo kwa sasa ameweza kuiandaa na anapanga kuweza kuhakikisha anaufahamisha umma ukweli wote ambao ulikuwa umejificha, ili kusudi kuweza kuhakikisha anamuumiza huyu ambaye ni King. Sasa lengo la kumuumiza King ni kwamba anataka kuweza kuhakikisha jambo lake linafanikiwa, lakini pia wakati jambo lake linafanikiwa ahakikishe anatimiza malengo yake ambayo kwa upande wake anayaona aidha kwa upande wake yako sawa. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli nikubali basi na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kuungana na mimi moja kwa moja. Sasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Semeni, Semeni kwa sasa anatanga tanga, yani kaamua ampigie simu Sandra. Yani kwa sasa mambo yamemfika shingoni, ni maji yamefika shingoni. Kaamua moja kwa moja avunje ukimya, hakikishe anampigia huyu ambaye ni Sandra. Kampigia, lengo lake ni kuweza kumshawishi walau hata amwambie baba yake waweze kurudiana. Sawa, hamna shida. Basi ikabidi aweze kwenda moja kwa moja kwa Mzee Tano. Sasa cha ajabu ni kwamba Mzee Tano anampa zile taarifa, yani zinamchanganya akili. Yani kuna ile hali ambayo unakuta unapewa taarifa fulani hivi, yani unaona ni bora wala hata usizisikilize, kwa sababu yani unafika hatua kwamba yani hutaki kuruhusu akili yako Ifikirie kuhusiana na hilo swala, kwa sababu unaliona ni jambo hiza la ajabu sana kuweza kutokea, lakini pia unakuwa unalifikiriaje kwamba hili analipokeaje? Yani kifupi, jinsi ambavyo unavyokuwa unalipokea basi inakuwa ni tofauti kabisa na matarajio yako, kitu ambacho kinaashiria wazi au kinakufanya uweze kuwailisha au kukausha kuweza kusikiliza kile ambacho kinachoongelewa. Sasa hii ndio situation kamili ya hali halisi ambayo anayokutana nayo mzee Tano hapa, Tano mwenyewe, kwamba hataki kabisa kuweza kusikiliza kile ambacho kwa upande wa Semeni anachozungumza, kwa sababu hakiingia akilini kwamba inakuwaje kuwaje aweze kulala na yule mwanasheria alafu kisha aweze kubeba ujauzito wake. Kifupi hili ni balaa zetu, na ukiwa na mwanamke kama huyu basi moja kwa moja utatem kama una mwanamke mjinga na mpumbavu sana. Kwa hivyo moja kwa moja huyu ambaye ni Semeni mwanamke mpumbavu sana, kwa sababu haiwezekani yani. Unajua wanawake wa hivi unakuta wana tabia za hivyo. Hapo unajua kwenye maisha haya yapo, na sometime kuna muda mwanamke anaweza hata akavua nguo zake kwa lengo zima tu la kuweza kufanikisha mambo yako. Imagine mwanamke wako ameenda kuomba kazi, alafu anakutana na bosi ambaye anakuwa anamuomba, alafu mwisho wa siku anakuwa anadiliki kuweza kumfukuza kazi kama ikitokea lolote lile. Na anaweza, hii tunaita ni rushwa ya ngono, yani rushwa ya ngono ndio kitu ambacho kinazungumza, jambo ambalo ni baya sana na halifai katika jamii. Basi endelea kuenjoy, ni kualike tu hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali tamthilia hii, basi endelea kuwa na mimi. Sasa tuje katika segment ya kwamba je, ni lipi hasa ambalo linalokwenda kujili kwa upande mzima wa Suzi? Suzi itabidi aweze kumpeleka hospitali kwa sababu kamuumiza yeye mwenyewe. Kwa hivyo hana budi kuweza kuhakikisha anampeleka hospitali, japokuwa kwa sasa Suzi anakuwa ni mtu mwenye tabia mbaya sana, yani kiufupi anakuwa mtu mbaya sana. Basi nikusiendelea kuenjoy, bonyeza neno subscribe huku ukifurahia. Basi kupitia hili basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine, asante. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma kwa hatua hii, manake ni kwamba kwa hali hii ilipofikia hadi hatua ya kuweza kumpiga mama yake namna hiyo, Suzi kachanganyikiwa kabisa. Yani manake hapa kwa hali hii, yani sijui hata nisemeje. Yani inakuwaje kuwaje yani, kwa sababu ukiangalia mazingira ni kwamba hata hajamwambia chochote. Sasa kama ukweli ukija kujulikana ipo hivi, sasa itakuwaje? Hapa ndipo mambo yanapozidi kuwa moto na mazito kinoma noma. Basi nikualike moja kwa moja, kichwa msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy na kufurahia, basi nikusii hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utaweza kupata updates kamili na kuweza kujua kile ambacho kinachojiri hasa kwa namna yake mambo yanavyokwenda. Basi nichukue nafasi hii nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, tukipitia mambo kadhaa, lakini pia nikujuza kile ambacho kinachokwenda kujili katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi nikualike tuweze kuangazia uchambuzi hasa tukianzia mwanzoni kabisa mwa hatua hii. Kama tulivyoona ni kwamba Sandra ameweza kuambiwa kwamba yaani hawezi kupata ujauzito kwa sasa, kitu ambacho ni hatari zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia mazingira ni kwamba iliyotengenezwa, Suzi ndio katengeneza mpango huu kuweza kuhakikisha lengo zima anamuumiza Sandra. Yani lengo lake kubwa ni kuweza kuhakikisha anamuumiza Sandra, ndio lengo lake kubwa ambalo kwa upande wake analiona liko sahihi, kitu ambacho kiukweli kinaumiza sana, hasa pale unapopewa taarifa. Yani imagine kwa mfano uende kwa daktari, unaumwa tu vitu vingine, halafu akwambie bana, wewe una maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sasa inabidi uweze kuwa makini. Halafu ukiangalia mazingira ni fulani hivi ambayo labda umewahi kupita na wadada wengi sana ambao ulikuwa ni muda mrefu sana hujawahi kupima hata kidogo, halafu ambiwe bana una virusi vya ukimwi. Da, hiyo inaweza kukuumiza sana kisaikolojia na ikakufanya ukachanganyikiwa kabisa. Yani sijui nisemeje, yani kiufupi ni kwamba ni hatari kubwa sana kinoma noma. Sasa wakati haya yanajiri ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, na kama nilivyokujuza, endelea kuwa na sisi, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi endelea kuenjoy na kufurahia mambo kwa namna yake yanavyokwenda. Sasa kama nilivyokujuza kwamba mambo ni mazito, mambo ni moto kweli kweli. Sasa kwa sasa hivi kama unavyoona, kwa sasa hali ndio hiyo kwamba huyu ambaye ni Sandra kwa sasa kaambiwa hawezi akabeba ujauzito, kitu ambacho ni hatari sana. Sasa huku napo Tina mambo yake ni moto kweli kweli, anataka Anataka jambo lake liweze kufanikiwa. Kumbuka lengo lake pia anamtaka huyu ambaye ni anamtaka King. Kwa hivyo anataka pia mambo yake yaweze kuendelea kuwa bora zaidi kwa kuweza kuhakikisha mipango yake inajili. Sasa waliweza kusuka mipango kwamba aweze kumstopisha Winnie katika lengo lake la mahusiano ambayo alikuwa ameandaa. Kwa hiyo mipango yake jinsi alivyoipanga ilikuwa ni kwamba aweze kuwa hivi ile ili kusudi aweze kumwambia. Sasa kwa upande wa Tina alijua ni serious, kwa sababu Tina anampenda sana King. Alijua labda ni serious issue, lakini mwisho wa siku akaweza kumgeuka, kitu ambacho kimeweza kusababisha hali ambayo.